Hapa tuko Al-Muqtadir Ability Initiative na tuko hapo na ajili ya kuja kutaka kujua leo kulikuwa na hafla gani hapa Bi Ramla.
Naam, leo tumeamua kuzindua logo mpya ya chama. Tumeamua logo yetu yafaa kubeba watu muhimu kama hii mikono ni wadhamini, jamii na wanaotusomesha, na hii wanaotushika mikono ni familia na volunteers wanaojitolea kuja
Punguza kidogo.
kupanga event. Kisha na huyu ndio sisi walemavu sisi, na sisi walemavu bila wadhamini na jamii na familia na volunteers hatuwezi kumove forward, hatuwezi kuendelea mbele. Na hii mwezi na nyota ni twa M haya, twa M mwezi kisha twa M na nyota. Kama hapa tupofikia, tunataka kiwanda tuwe senta kubwa inshallah. Na pia jina imebadilika, ilikuwa ni Al-Muqtadir Ability Center, sasa ni Al-Muqtadir Ability Initiative. So nampa nafasi mwenzangu aeleze kazi ambazo tunazofanya kwenye hii chama.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, alikuwa akielezea kuhusu logo mpya ambayo nafikiri ameelezea maana ya ile michoro.
Ali
Kuna mikono pale, kuna nyota, kuna mwezi, na sasa hivi watakutuelezea kazi wanazozifanya hapa. Naam.
weka zile PowerPoint.
PowerPoint natafuta. Ngoja nitafute PowerPoint. Al-Muqtadir Ability Initiative ni community based organization CBO ambayo inahudumia walemavu katika kaunti ya Mombasa, na Al-Muqtadir iko na program tofauti tofauti. Kwa sasa Al-Muqtadir iko na activity mbalimbali kama vile assistive device support, digital skills training, community awareness kuhusiana na unyanyapaa na walemavu, social and humanitarian support kama relief food, tuko na advocacy na lobbying, kuna health support na livelihood empowerment na talent development. Al-Muqtadir inasaidia walemavu ili kupata vifaa kama vile wheelchairs, crutches, white canes na vifaa vingine ambavyo huwa wanasaidia kusaidia mlemavu kuweza kujisaidia na kufanya shughuli zao katika maisha yao. Pia tuko na computer training schools package. Tuko na training packages ya kufundisha walemavu. Hivi sasa tumeweza kufikia watu 600 ambao wameweza kupata certificate kupitia Al-Muqtadir Ability Center. Community awareness, tuko katika jamii kueleza walemavu, jamii kuhusiana na kuwepo kwa walemavu na msaada na shughuli ambayo inahitajika kujumuisha walemavu katika jamii kupitia miradi ambayo tunaifanya kama talent development inclusion. Tunaonyesha vipaji za walemavu siku hiyo. Pia tuko na program inaitwa Al Malkia Award ambayo tunatuzu award kwa wamama ama wasichana walemavu wanayejituma na kuweza kuonyesha jamii katika community kuwa ulemavu sio hoja, lakini ni ulemavu unaweza kuwa na uwezo wa kuweza kufanya. Na hivi basi Al-Muqtadir inaonyesha hawa kuwapatia zawadi na tuzo ili waonekane kwamba wamejituma na kuonyesha wengine mfano zaidi, wajitoe katika jamii na waweze kujishughulisha kama walemavu. Kwa hivyo tunakuanga na hizo Al-Malkia Award, tuna categories tofauti tofauti ya afya, elimu, community activists na kadhalika, na tunaifanya hiyo kila mwaka. Pia tuko na Iftar Day.
Iftar Day tunaifanya kila mwaka wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunajumuisha walemavu, viongozi na jamii ili kuonyesha kwamba walemavu ni part of our community, ni wenzetu, na tunahimiza jamii ya Kiislamu pia waweze kufanya inclusion na kutambua na kuwatoa msaada kwa walemavu zaidi. Pia tuko na miradi ya kutoa chakula kupitia Al-Imdad Foundation. Ni shirika ambayo huwa inatoa humanitarian support na wanatupatia chakula ya mwezi kwa walemavu wote wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizo ndio training classes zetu. Alafu kuna katika ile awareness tunafanya, kuna siku inaitwa International Day of Person with Disability, ni siku ya UN Day ya kuweza kuhamasisha umma ama jamii katika ulimwengu mzima kuhusiana na mambo ya walemavu, kuweza kuonyesha changamoto na mambo mengine tofauti tofauti katika jamii. Kwa hivyo hii siku huwa inasherekewa siku ya Disemba kila mwaka, na Al-Muqtadir ni mojawapo mashirika ambayo wamejisatiti ili kuweza kuhakikisha walemavu wanaweza kufikia, kuweza kupatikana na kuweza kujumuika na viongozi ili kuaddress issue za walemavu katika jamii ya Mombasa. Pia tuna miradi ya kutoa vifaa kama vile tumeeleza, unaona tuna support shule tofauti tofauti, watoto ambao wanapatikana katika nyumba, alafu miradi ya vijana pia kwa youth with disabilities kuhusiana na mambo na health, mental health, huwa tunawaleta pamoja, wanajumuika na wanazungumza issues zao. Relief Food nafikiri nimezungumzia, tunashirikiana na Al-Imdad. Hii picha inaonyesha iftar siku ya Ramadhan tunafanya kila mwaka, tunajumuisha jamii, viongozi na walemavu. Malkia Award nafikiri nimezungumzia. Tuwa tunatembelea katika manyumba za walemavu ama schools, tunawapatia motisha na kuonyesha wale kwamba ulemavu sio hoja, lakini talanta na elimu huwa ni muhimu katika hizi program za disability. Nafikiri nimefikia kikomo. Na Al-Muqtadir huwa tuko na paybill ambayo hii paybill wahisani wanasaidia kupitia hii program, ambapo inatusaidia kuweza kufanikisha hizi kazi zote katika ambazo zinafanyika.
Aliangalia vision kidogo, vision
Oho, tuzungumzie vision. Hivi sasa hii Al-Muqtadir iko na vision. Hiyo vision iko wapi? Upande gani?
iko hapo kwa hizo pia, hizo vitu bidhaa.
Bidhaa, hapo kwa bidhaa. Aha. Hapa tunaona ni ruwaza, ni malengo ambayo tunataka kuifikia, ambapo tuna mawazo na matarajio na proposal ya kuweza kutafuta sehemu pakubwa ya kupanua hizi kazi ambayo tunaifanya. Al-Muqtadir inaruwaza kwamba tunatafuta ardhi na kuijenga na kuweka sehemu tofauti tofauti za afya, elimu, sehemu ya mchezo, sehemu ya kufanya empowerment ya walemavu katika jamii, sehemu ambayo inaisaidia walemavu kukutana, sehemu ambayo mlemavu anaweza kutoa matumaini yake kupitia ujuzi. So hiyo ndio kitu tunairuwaza yetu, hiyo ndio kitu tunalenga, na inshallah tunatafuta wafadhili na wahisani waweze kutushirikiana na sisi kuweze kufanikisha hiyo ruwaza.
Ipeleke mbele kidogo waone kwa hiyo kwa hapo karibu,
Aha. Kuna nyingine?
ipeleke mbele hapo
Oh, next.
hivyo waone tu hiyo.
Oh, okay. Hii ndio sehemu ambapo tunatarajia, tunataka tuwe na sehemu ya madrasa katika hiyo center, sehemu ya madrasa ya kufunza mambo na madini kupitia sign language pia kwenye watu ambao hawana uwezo wa kuzungumza na kusikia. Pia kutakuwa na sehemu ya counseling centers ambayo pia watatoa ushauri ili waweze kupata matumaini katika maisha yao na kudeal na mambo ya mental health. Tutakuwa na sehemu ya assessment. Assessment ni mahali wanakaguliwa kulingana na ulemavu wao, na kisha watapewa ushauri na madaktari kuhusiana na vile namna watakavyoweza katika kusukuma maisha yao kupitia vifaa ambao wanavaa kutumia, iwe ni rehabilitation, iwe ni wheelchairs. Kutakuwa na madaktari ambayo wana assess na kuonyesha na kuwapatia guidance ili waweze kujimudu katika maisha katika sehemu ya afya. Kutakuwa na sehemu katika ile center, kutakuwa na sehemu ya administration. Administration ni maeneo tutakuwa na wafanyikazi ambao wanaweza kuhudumia hilo center, watakuwa na sehemu yao na ofisi yao na sehemu ambao wanaweza kuifanyia kazi. Kutakuwa na computer lab. Computer lab ni sehemu tutakuwa na digital training skills. Kutakuwa na sehemu ya kuhifadhi hizo computers ili walemavu wakikuja wanaweza kupata huduma ya digital kufanya shughuli zao ama kupata hiyo elimu kupitia hii center. Computer class tukipita tutakuwa na maeneo ya swimming pool. Swimming pool pia nafikiri walemavu wengi wao huwa wanapenda sana hii sehemu ya swimming pool. Licha ya ulemavu wao, lakini wengi sana huwa wanashiriki katika kujishughulisha kwenda kwenye swimming pool. Kutakuwa na sehemu ya gym. Hii ni mambo na leisure, exercise na activities. Kutakuwa na physiotherapist, kutakuwa na occupational therapist, na tunatarajia kuwa na orthopedic technologist ambayo watawasaidia hawa walemavu kufanya mazoezi ambayo inahitajika katika kurehabilitate ulemavu wao. Boardroom ni sehemu ambayo watu watakuwa wanafanya events ama watu watafanya mkutano, ni walemavu, iwe ni wafanyikazi ama ni walemavu wenyewe ama jamii, watapata fursa ya kuweza kukutana katika boardrooms. Hiyo ni meeting hall. Hiyo pia kutakuwa ni kama social hall, sehemu events ambayo zitafanyika. Artwork, hii ni artwork, sehemu za room itakuwa inatengwa ili wale wanafanya ujuzi za mikono za artwork watakuwa na fursa ya kuweza kufanya shughuli zao. Hii ni kama day, mchana wanakuja wanafanya shughuli zao, jioni ikifika kila mtu anarudi makwao, na itakuwa ni daily activity. Nafikiri tunakomea hapa. Hii ni kama ruwaza kitu ambacho
Rudi nyuma CEO room.
kuna mali tuliacha.
Rudi nyuma kidogo, hiyo CEO room.
Hao ni CEO room, hao ni wakurugenzi, decision makers. Kwa hivyo nafikiri hii ndio ruwaza yetu. Hiyo ni mafikira ambayo iko katika akili yetu. Tunalenga kuwa na kitu kama hicho center. So lastly, katika activity ya program ya Al-Muqtadir tunakuanga na kitu inaitwa referral. Referral, walemavu wengi wanakuja sana katika hii center kutafuta huduma, na kama hatuna huduma huwa tunawaelekeza katika mashirika nyingine tofauti tofauti ambayo kulingana na huduma zao. Asante sana.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, hiyo ndo kazi ya Al-Muqtadir Ability Initiative. Kwa hivyo tuomba sapota yenu. Alhamdulillah, hapo alipofikia ni kazi kubwa ya sister wetu Ramla, alhamdulillah. Lakini mkizidi kujitokeza na kulishika mkono shirika kama hili tutafurahi zaidi. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.